Mara nyingi tunaona watu wema wakipitia changamoto na majaribu makubwa zaidi kuliko watu waovu. Hali hii inatufanya tujiulize kwamba ni kwa nini mtu anayechagua kutenda lililo sahihi ndiye anayekutana na vikwazo vikubwa? Ukweli ni kwamba wema una gharama, na mtu mwema hawezi kuchagua njia fupi yenye udanganyifu, na mara nyingi huchukua jukumu la kuwasaidia wengine. Kwa sababu hiyo, changamoto anazokabiliana nazo huwa ni nzito, lakini ndizo zinazomjenga kuwa imara, mwenye hekima na anayeleta matumaini kwa wengine. Mpendwa, changamoto za kuwa mtu mwema haziashirii kushindwa, bali zinampa mtu thamani ya kipekee. Wema una mateso yake, lakini mwisho wa yote huzaa matunda ya kudumu hata pale mafanikio ya haraka ya waovu yanapokuwa yamefikia mwisho. You are a brand, own your value.